Takriban maaskofu 1,200 katika maombi kwenye kanisa hili punde tu baada ya mswada kuwasilishwa katika bunge la kaunti ya Nyeri, mswada unaonuia kuwatoza ada makanisa hususan kwenye mikutano ya kidini, jambo ambalo halikukaribishwa vyema na maaskofu mjini Nyeri, wakisema kuwa mswada huo hauelewi madhumuni ya kanisa.
The church was not supposed to be classified with other businesses because the church is not a business entity. Number two, the church is not driven by profit or returns. And number three, the church offers its services free of charge.
Ni mswada uliopigwa jeki leo asubuhi na utatiwa sahihi tu baada ya kamati inayoshughulikia kielelezo cha mswada huo kuujadili kabla ya kuidhinisha kama sheria, sheria ambayo itapelekea makanisa kutozwa shilingi 10,000 katika kila mkutano au mhadhara wa kidini.
For instance, when we hold a crusade in the stadium, that bill proposes that we pay 10,000 shillings per day. So if you are to hold a crusade of 5 days, then you are to pay 50,000, among other charges that they have brought up.
Maaskofu hao hata hivyo wanasema hawapingi mswada huo bali wanataka maombi yao kutiliwa maanani. Baadaye maaskofu hao waliandamana hadi ofisi za kaunti wakitaka wabunge kutopitisha mswada huo kabla ya kujadiliwa vyema. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.